Karibuni ndugu zetu wanahabari. Hapa tupo tunatambulisha uzinduzi wa tamasha letu, tamasha kubwa la Tanzania Music Legend ambalo litafanyika tarehe 3 mwezi wa 4 katika ukumbi wa Makumbusho. Sasa hivi unaitwa Breakpoint, Makumbusho Kijitonyama pale. Tamasha kama mlivyoliona linajumuisha vitu viwili vikubwa. Kwanza kutakuwa na tuzo za wanamuziki wakubwa ambao wamepata kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, na vile vile tutakuwa na uzinduzi wa album ya bendi African Stars Twanga Pepeta. Kama mnavyojua, ukiondoa bendi kubwa mbili sasa hivi za Msondo na Sikinde, Twanga Pepeta ndiyo bendi ya tatu inayofuatia kwa ukubwa, kwa sababu ina zaidi ya miaka 20. Ndio maana ili tukio linakuwa kubwa, linafanyika tukio kubwa na lina wadhamini. Wadhamini tunao Majinja Logistic Company Limited. Hawa ni wamiliki wa mabasi ya Majinja na wana kiwanda kinachotengeneza maji ya Tukuyu Spring Water. Tuna Zomola Clinic, mabingwa wa tiba na uchunguzi, wanapatikana Sinza Kijiweni, na vile vile tunao Plero, hawa ni mabingwa wa insurance pamoja na video production. Tunao na Rahabu Logistic na Mawasiliano Park wenyewe ambapo tupo hapa nao vile vile ni wadhamini. Mimi nimefungua tu, lakini yote ataongea mwanamama shupavu, mmoja kati ya wanamama shupavu hapa Tanzania, ndiye mmiliki pekee hapa Tanzania mwanamke ambaye ameweza kukaa na bendi au na wanamuziki kwa takriban miaka 30. Maanake watu wanamjua kwa Twanga Pepeta hii miaka 20 na, lakini huyu alikuwa vile vile ndiye anamiliki bendi ya MK Sound. Kwa wale ambao hawajui, huyu ndo alomleta King Dodola Buje hapa, ndo alomleta Nyoshi El Sadati katika ile MK Sound. Wakati huo kuna MK Group, MK Beats, kaka zake wakaamua kumpa MK Sound, ndo akaondoka nayo moja kwa moja mpaka sasa hivi tunayo hii African Stars kwa sasa Twanga Pepeta. Huyu ndio mwanamama wa chuma Asha Baraka. Mkumbuka na sasa hivi naye ni mjumbe vile vile wa Simba Sports Club. Kwa hiyo anakwenda vitu vyote. Ukisema mwanamke shupavu ni mwanamke shupavu. Na bendi hii vile vile inaongozwa na mwanamke Luiza Mbutu, ndio mkurugenzi sasa hivi wa bendi. Luiza Mbutu naye ni mwanamke. Ukiangalia katika Afrika hakuna mwanamuziki wa kike ambaye amekaa kwenye bendi moja kwa miaka zaidi ya 20. Sijui labda mkitafuta mnaweza mkaona, kwa sababu dunia pana, lakini Luiza Mbutu naye ana hadhi yake kwa sababu ni mwanamke ambaye amekaa kwenye bendi moja kwa muda mrefu, kwa miaka 20 na. Kwa hiyo tukiwa katika bado tuna mafuta mafuta ya siku ya wanawake duniani, basi na leo tunazindua kitu ambacho kinaongozwa na wanawake. Mimi naitwa Rajab Zomboko, rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini. Napatikana ITV Radio 1.
Asante. Asante, karibuni wanahabari. Kama alivyozungumza hapa mratibu wetu Zomboko ambaye ni mchambuzi wa mziki wa dance. Watu wanaweza kuuliza kwa nini Zomboko yuko hapa. Zomboko ni mchambuzi wa mziki wa dansi kupitia chombo cha habari ya ITV, lakini pia ni mmoja wa ratibu wa tamasha hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4 Jumamosi, ambayo ni mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka. Tutafanya katika viwanja vya Breakpoint au kijiji cha Makumbusho. Tuliona, tumekaa tumefikiria kwa nini tufanye tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina kama mnavyoona hapo juu, Tanzania Music Legends Concert. Hii ni concert ambayo tunataka kuifanya, ni concert kubwa. Ni concert kubwa ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na hii tunataka tuifanye kila mwaka kwa ukubwa wake na mapana yake. Lakini hii concert itaambatana kwamba tumepata mfadhili, hata bendi ya Twanga Pepeta inapiga hapa kila siku ya Ijumaa. Kampuni hiyo ambayo mnaiona hapa, ambayo tumeibandika hapa jina lake, mnaiona juu hapa, waandishi wa habari mnaoweka Majinja Logistic, ina deal na vitu vyote, Tukuyu Spring Water na vingine ambavyo mmeviona hapa. Ni kampuni ambayo imejitolea kusapoti bendi za mziki wa dansi na kuona kwa nini mziki wa dansi unapotea. Kwa hiyo wanajitahidi kampuni kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba Dansi nawe inarudi katika ubora wake, na sio bendi moja tu ya Twanga Pepeta, wanajaribu kufadhili na bendi ya Msondo Ngoma wanaifadhili pia Twanga Pepeta, pamoja na wao Tukuyu Star ambayo inapiga hapa kila siku za Jumapili kwenye Bonanza. Kwa hiyo wao wamejitolea kusapoti dansi iendelee kukua kama ilivyokuwa zamani. Sasa tunaomba watu wengine wajitolee, waandishi wa habari kutudhamini ili tamasha liwe kubwa. Kama Global imeshatokea, tumepeleka barua kwenye makampuni mengi. Tayari Global Publisher kupitia TV yao nao wamejitolea kutudhamini, na kuna watu wengine wanaonyesha interest za kutudhamini wakiwepo Serengeti, mabenki, NBC na watu wengine wengi wengi ambao tumewapelekea pamoja na TBC. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwa sababu bado tuna kipindi kirefu. Kwa hiyo tunataka ili tamasha liwe kubwa, na nyinyi wanahabari mtufikishie habari kwa watu wengine, makampuni mengine yaweze kujitokeza. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa la kwanza, tutatoa awadi kwa wanamuziki ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini watu wamesahaulika, au kama sio kusahaulika, utakuta vijana wadogo, hata hawa watu wa media hapa wengine wenye umri mdogo kati ya 30 kushuka chini, wanakuwa hawaelewi kwa mapana kwa wamefanya nini. Kwa hiyo sisi tunasema ni tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta hili jina kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, watuambie hili tamasha pia kwa Kiswahili liitwe Tamasha la Wasanii Waliotukuka Tanzania. Hili ndio neno fasaha la Kiswahili ambalo litaambatana na albamu ya 14 ya bendi ya Twanga Pepeta ambaye mkurugenzi yuko hapa, Luiza Mbutu, atatueleza nini wanategemea kufanya kwenye tamasha hilo na nini watakuwa wametuandalia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanahabari kwamba mtuunge mkono na hao wenzetu hapa Tukuyu, kama mnavyoona nimeandika hapa hata kwenye kikombe hii Majinja Logistic wamejitolea kudhamini dance. Kwa hiyo tunaomba na makampuni mengine yaige mfano. Yaige mfano. Ni kampuni ambayo unaweza kusema labda haijulikani, lakini mimi natoka Kigoma. Hii kampuni ina mabasi pia, nafika mpaka kwetu Kigoma. Kwa hiyo wamejitolea kudhamini mziki wa dansi uendelee kufanya vizuri kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tuombe na makampuni mengine, tuwaombe wanahabari, msituache nyuma, mtushike mikono. Na hawa vile vile ni vijana, kuna vijana wadogo wako hapa Luiza ambao na wenyewe walikuwa wanafanya Bongo Flava lakini wanafanya dance. Kwa hiyo msiegamie upande mmoja, tuwe pamoja. Na tunataka tufanye kazi badala ya lawama. Sisi tunataka tufanye kazi, dance irudi na watu isikike kila sehemu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana na tunaomba mtusaidie, mtupe support wakati wowote. Mimi simu yangu itakuwa wazi, una neno la kushauri ni shauri, ili mradi ili tamasha lifanikiwe, liwe kubwa na liwe bora kwenye upana wake. Na tutaendelea tena kuwasiliana, tutafanya press na press ili mpaka tuhakikishe kwamba Watanzania au wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waje kwenye hili tamasha letu kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Watu wanakuja kutoka Arusha, Tanga, Morogoro na kwingine, mikoa ya karibu ije kwenye hili tamasha. Asanteni, mimi naishia hapa. Labda nimkaribishe Luiza naye azungumze kidogo walichoandaa.
Asante. Habarini za saizi jamani. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka tu hai mpaka siku ya leo. Lakini pili niweze kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari kwa kuweza kusapoti muziki wa dansi. Wengine kama alivyotangulia kusema mama, wengine hapa sasa hivi ni wadogo, lakini wengine ambao tulianza nao miaka hiyo kama kina Somoe, tulianza wote tukiwa wadogo. Wao walikuwa ndo waandishi wa habari wadogo sana kipindi hicho, na sisi tuko kwenye muziki ndio tunaanza muziki wa dansi tu wadogo. Kwa hiyo tukawa tunasafiri tunakwenda huku na kule tukiwa pamoja na kina Majuto, wengi ambao tulikuwa tuko nao pamoja, kina Asha Kigundula, kina nani ambao walikuwa wakifanya habari za michezo na burudani. Kwa mimi niwashukuru toka miaka hiyo mpaka leo hii Twanga Pepeta ina umri wa miaka 22. Kwa hiyo kama ni mtoto aliyezaliwa miaka 22 iliyopita, nafikiri kila mmoja atakuwa anajua atakuwa sasa hivi kwenye level gani labda ya kielimu. Ina maana ndio umri wa bendi ya Twanga Pepeta. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu pengine sisi tusingekuwa tumefika hapa, kwa sababu kuna bendi nyingi sana zilianzishwa kabla yetu, kuna bendi nyingi sana zilianzishwa ule wakati wetu ambazo ndio tulikuwa tu ndio wapinzani wetu, lakini leo hii kwamba zile bendi hazipo. Kwa hiyo sisi ni kina nani hata tusiweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha siku ya leo, kama nilivyotangulia kusema mama, Ni kwamba tunakwenda kuzindua albamu yetu mpya ambayo tutaizindua tarehe 3 ya mwezi wa 4, ukumbi kama alivyosema mama hapo ni Makumbusho. Lakini pia hiki au ni mkutano wetu wa kwanza. Tutakavyozidi kuendelea tutazidi kuhabarishana mambo mengine ambayo yatakuwa yanazidi kujitokeza kama upande wa wadhamini na mambo mengine ambayo yatajitokeza wakati tukiwa kwenye michakato, kwa sababu wengine bado hawajatupa okay au go ahead ya vitu ambavyo tulikuwa tumevipropose kwao katika makampuni. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamuziki wa Twanga Pepeta, na ndio maana tunaitwa hiki ni kisima cha burudani, ni bendi ambayo yuko miaka mingi, lakini ni bendi ambayo hata ukiangalia umri wa wanamuziki wako wanamuziki wa level zote. Na hiyo ndio inayosababisha Twanga Pepeta tunakuwa tuko vizuri siku zote, kwa sababu ukiangalia utaona kuna wale wanamuziki ambao walikuwa ni wakubwa kiumri, wakubwa kikazi, afu kuna wale wa umri wa kati, lakini pia lazima huwa tunawaandaa wanamuziki wale wadogo ili waweze kukulia huu muziki wa dance. Lakini pia kuweza kuonyesha jamii ya Watanzania ambao wanaangalia kazi za sanaa kwamba kumbe inawezekana hata mtu kijana akawa na age ndogo lakini akafanya muziki wa dance. Kwa sababu kwenye mindset ya vijana wengi wanachukulia kama muziki wa dance ni muziki ambao ni watu ambao watu wazima sana na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunawaprovia kwamba haiko hivyo. Sisi kama Twanga huwa tuna kawaida ya kuzalisha vipaji. Utakumbuka hata kina Chazibaba waliingia kwenye bendi wakiwa wadogo, kina Luiza tuliingia kwenye bendi tukiwa wadogo, lakini tuliokuta wakubwa ambao walikuwa wametuzidi umri, walitupokea na maisha yakaenda. Luiza nimeweza kufanya jumla album zote hizo kwa sababu nimekaa mfululizo, sijawahi kuhama ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo nayoyaongea ni kwamba niliyapitia katika kipindi hicho cha up and down ya maisha ya muziki. Na kama nilivyosema mama, sio kipindi cha kulaumiana na wala tusiishi kwa kulaumiana, ile tuishi kwamba yaliyopita yamepita, tunafungua ukurasa mpya, maisha mengine mapya yaweze kuendelea mbele. Tunawashukuru nyinyi wote, lakini pia tunawashukuru blog ya Michuzi ambao na wenyewe pia pamoja na Michuzi na wao pia ndio wamekuwa wako sambamba kuanzia mwanzo, wakati wazo la awali tunalidiscuss kuhusu swala hili, yeye aliweza kutusupport kwa asilimia kubwa na kutupa mawazo ya nini tufanye kwa pamoja, kwa sababu na yeye vile vile tumefanya naye kazi kwa muda wa miaka mingi sana.